Jambo na karibu. Sasa leo tunaingia kwenye mada ambayo unajua inawachanganya wengi sana. Tunasikia kuhusu numerology, tunasikia kuhusu manifestation, lakini halafu kuna neno uchawi. Hivi vitu vina uhusiano gani? Au swali muhimu zaidi, mpaka uko wapi? Lengo letu hapa ni rahisi, kuweka mambo wazi ili ujue kipi ni salama na kipi, well, kipi cha kukaa nacho mbali. Sawa, sasa kila kitu kilianzia wapi? Chanzo cha mjadala huu wote ni picha moja iliyoleta maswali mengi. Ilikuwa na mchanganyiko wa ajabu. Kwa upande mmoja, ilikuwa na mambo mazuri, mambo chanya, lakini kwa upande mwingine kulikuwa na maneno ya kutisha kidogo. Na hapo ndipo tukasema, okay, hapa lazima tuchimbue kwa undani. Hapa sasa ndipo swali la msingi linapokuja. Hivi, hizi njia za numerology na manifestation zinaweza zikavuka mpaka na kuwa hatari kweli? Na kama ndio, huo mpaka hasa uko wapi? Hili ni jambo muhimu sana kulielewa, hasa pale unapokutana na ushauri unaosema kitu kama andika kwenye mishipa yako. Unajua, hapo mambo yanabadilika kabisa, sio mchezo tena. Okay, kabla hata hatujaanza kulinganisha chochote, ni lazima kwanza tufafanue neno lenyewe lenye uzito mkubwa zaidi hapa, uchawi. Ili tujue mstari mwekundu umechorwa wapi, ni muhimu tuanze na maana yake halisi, maana iliyo wazi na ya moja kwa moja. Hebu tuangalie hapa kwa makini. Uchawi kama unavyofafanuliwa hautegemei nguvu yako ya ndani. Hapa ndipo tofauti kubwa inapokuja. Hii inahusu kutumia nguvu za nje, yani nguvu zisizoonekana. Tunazungumzia roho, viumbe au kafara, ili kulazimisha jambo fulani litokee. Unaona, sio wewe, ni kitu kingine cha nje kinachofanya kazi. Hili ni jambo la msingi sana kulielewa. Ili liwe wazi zaidi, hivi ndivyo viashiria unavyopaswa kuviangalia. Unapoanza kusikia juu ya matumizi ya nguvu za giza, mawasiliano na roho au majini, matumizi ya damu au alama na michoro ya ajabu, basi ujue hapo ndipo unaanza kuingia kwenye eneo la hatari. Haya ndiyo mambo ya kuchunga. Na kwa nini tunapaswa kuwa makini na hivi viashiria? Ni kwa sababu vinakuja na madhara halisi. Hapa tunaambiwa kuna hatari za kiafya, kuna swala la kuwa tegemezi, yani huwezi kufanya kitu bila hivyo. Na kingine, matokeo yake mara nyingi huwa si ya kudumu. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, mara zote kuna gharama iliyojificha. Unajua, hakuna chakula cha bure kwenye ulimwengu wa namna hii. Sawa, nadhani sasa tuna picha kamili ya nini maana ya uchawi. Basi hebu sasa tuone jinsi gani unatofautiana pakubwa na numerology pamoja na manifestation. Huu ndio wakati wa kuweka kila kitu katika upande wake sahihi. Basi, tofauti ya msingi kabisa ni hii hapa. Chanzo cha nguvu kinatoka wapi? Manifestation inasemekana inategemea nguvu iliyo ndani yako, yaani nguvu ya akili yako pamoja na matendo unayoyafanya wewe mwenyewe. Lakini uchawi ni kinyume chake kabisa. Unategemea nguvu za nje, roho, tambiko, vitu vingine viingilie kati na kubadilisha mambo. Hivyo, moja ni nguvu ya ndani, nyingine ni nguvu ya nje. Na huu mchoro unaweka kila kitu wazi kabisa. Angalia, numerology inahusu maarifa na mwelekeo. Manifestation inahusu akili na matendo yako. Vyote hivi viwili vinaonekana kuwa salama, havina madhara. Lakini uchawi, kwa sababu unategemea nguvu za nje, ndio unaokuja na ile alama ya hatari. Hapo ndipo tofauti kubwa ilipo. Sasa, tukiwa na uelewa huu wote, hebu turudi pale tulipoanzia, ile picha iliyoleta mkanganyiko. Sasa tuna vifaa sahihi vya kuichambua na kuona waziwazi ule mstari mwekundu wa hatari uko wapi. Hebu tuivunje-vunje ile picha kipande kwa kipande. Cha kwanza, kulikuwa na matumizi ya namba 4. Hiyo ni numerology, salama kabisa. Cha pili, kulikuwa na kauli ya uthibitisho, yani affirmation. Hiyo ni sehemu ya manifestation, pia salama. Lakini cha tatu, na hapa ndipo tatizo lilipo, palitajwa matumizi ya mishipa ya damu. Hapo sasa kengele ya hatari inapaswa kulia. Na hapa ndipo jibu letu la mwisho linapopatikana. Yaani, hoja kuu kabisa ni hii. Ule wakati tu ambapo mishipa ya damu inatajwa au damu yenyewe, basi hapo zoezi linavuka mstari.
Linatoka kwenye eneo salama la manifestation na linaingia moja kwa moja kwenye eneo hatari la uchawi. Huo basi ndio mpaka wenyewe. Ni wazi kabisa.
Na tunahitimisha na dondoo hili la busara sana. Hekima sio kukataa kila kitu, hapana. Hekima ni kuwa na uwezo wa kutofautisha. Mwisho wa siku, ni jukumu lako kuchukua kile ambacho ni salama na kinakujenga na kuachana kabisa na kile ambacho ni hatari. Sasa inatufanya tujiulize, ni mipaka gani mingine katika maisha yetu ambayo tunapaswa kuwa waangalifu nayo? Fikiria kuhusu hilo.